Mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting uliokuwa ukichezeka katika dimba la Benjamin William Mkapa umekamilika huku Simba wakibuka vinara au washindi wa mechi hiyo mara baada ya kushinda goli 4-1. Na mara baada ya mchezo huo, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League upo kama ifuatavyo. Vinara wa ligi hiyo wakiwa ni Dar es Salaam Young Africa wakiwa na pointi 56, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa nafasi ya pili wakiwa na pointi 46. Tofauti ya timu hizo mbili ni pointi 10 tu, na ikiwa imebakia michezo takribani 8 ili ligi kukamilika. Sasa mara baada ya mchezo huo, mashabiki mbalimbali wa soka hususan wa klabu ya Simba wameonyesha kuwa na matumaini ya huenda kuna lolote linaweza kutokea, na wenyewe wakidai ya kwamba ubingwa bado. Sasa tumewatafuta mashabiki mbalimbali mara baada ya mchezo huo kukamilika, tukawafanya nao mahojiano kuuliza namna ambavyo wamepokea matokeo hayo ya goli 4-1 dhidi ya Ruvu Shooting, lakini je, wanaiona wapi timu yao? Je, kuna matumaini yoyote ya ubingwa ambao wanadhani huenda inaweza ikawezekana? Na haya ndio yalikuwa majibu ya mashabiki hao wa Simba.
Asante, tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Tunaamini, tunashukuru kwamba timu yetu imepata ushindi. Wachezaji wamepambana na mashabiki tumejitahidi kujitokeza, japokuwa sio kwa wingi, lakini kwa kiasi chake tumejitokeza kuja kuisupport timu yetu. Hatujakata tamaa kwa sababu tunaamini ligi bado, kwamba na ligi bado haijajulikana bingwa ni nani. Yeyote anaweza akawa bingwa, yeyote ana nafasi ya kuweza kufanya vizuri na anaweza akatawazwa kuwa bingwa. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba timu yangu imeshinda kwa ushindi wa goli 4 tulioupata. Ni ushindi mnono sana, maana tumecheza na Ruvu Shooting, timu ambayo imetoka kupata matokeo mazuri dhidi ya muongozaji wa ligi timu ya Yanga, kutoa naye sare ambayo ilikuwa yeye ndo kama Ruvu Shooting ameongoza mchezo, lakini leo tumekutana naye, tunaamini kabisa alikuwa na morali wa hali ya juu sana, lakini tulijua kwamba tunakwenda kucheza game ngumu, game ambayo tunacheza na timu ambayo ina morali, imetoka kufanya vizuri game iliyopita. Kwa hiyo ina maana ni game ngumu, lakini namshukuru Mungu, wachezaji wote wamepambana, waliopewa nafasi wamecheza mchezo mzuri, tumepata ushindi. Nashukuru kwa hilo.
Unadhani ni kwa nini mashabiki wa Simba leo hawajajitokeza kwa wingi katika mchezo huu na leo ikiwa ni weekend?
Ukilinganisha Simba tuna game ambayo tumetoka kucheza na Namungo hatujapata matokeo mazuri. Tuna game tumetoka kucheza na Mtani hatujapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kuna
Mmeonekana kukata tamaa hapo baina ya mashabiki.
hapana kusema kwa tamaa na kosea, maana nakwambia leo wa mashabiki wamejitokeza kwa kiasi chake. Kuna mashabiki sisi mioyo yetu haifanani. Kuna wengine wanatamani timu zetu zishinde tu, inapata matokeo tofauti na ushindi wanakuwa wanarudi nyuma. Lakini mimi nashukuru kwamba mashabiki tunaosupport timu tunawagia mioyo wengine. Kwa mfano wasiokuja leo, sisi tumekuja, tumesupport timu, tumepata ushindi. Kwa hiyo mwingine na imani kabisa game ijayo atakuja, kwamba tusikate tamaa, kwamba ligi ni bado na mechi bado nyingi. Kwa hiyo tusione kama vile ushindi umetushinda, hapana. Tuna uwezekano Simba tukapata ushindi, tukapata ubingwa, kwa sababu ubingwa uko wazi. Huyo anayeongoza ligi,
Ubingwa uko wazi, lakini kuna gap la pointi 10 baina ya wewe na mtani wako.
ndio maana nikisema ligi bado ngumu na game bado nyingi. Endapo kama huyo anayeongoza ligi ikitokea akipotea mechi mbili tuna sare moja, tunaongea masuala mengine.
Unaamini Yanga atapoteza na ikiwa mpaka sasa hakuna ambaye
Mimi hata mimi sikuamini kama Yanga na Ruvu Shooting wangeweza kutoa sare Kigoma. Niliamini Yanga anashinda, lakini kutokana na ugumu wa ligi Yanga alishindwa kushinda na Yanga alifungwa, lakini kutokana na mapungufu ya waamuzi wetu game ikatoka kwamba kwa sio goli. Kwa hiyo nipenda kusema kwamba siwezi kusema kwamba eti kwa kuwa Yanga anatuongoza tofauti ya pointi 10 yeye ndio bingwa. Hapana, ligi bado ngumu na ligi bado mechi bado nyingi na ligi ni ngumu mpaka hivi unavyojua kwamba yoyote hata alokuwa nafasi ya 9 anaweza shuka daraja. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba game za Yanga zilizobaki siwezi kumpa ubingwa, kwamba anaweza akafungwa na timu yoyote, kwa sababu hata yeye mwenyewe juzi hakuamini kwamba anaweza kuzuiliwa na Ruvu Shooting. Kwa hiyo mimi naamini inaweza kaja timu ikamfunga tu. Ligi ni ngumu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Simba nafasi ya kugombea ubingwa bado tunayo. Mashabiki wa Simba wasife mioyo, waje uwanjani kusupport timu yetu.
Bigi, mnashinda lakini mnaonekana hamna furaha. Hii ni kwa nini?
Furaha kama ipi kwa mfano?
Yaani ile vibe kama limekata hivi hata uwanjani.
Wewe unataka furaha gani?
Asa vibe na Namungo, sisi tushafanya vibe kibao, vibe na Berkane, vibe na US Gendarmerie, vibe na
Leo mnaonekana hamja vibe leo na mmeshinda.
ndio maana kama vipi? Yaani Simba kutokana na ukubwa wetu, Simba Sabule ninamuonea huruma.
Kwa mtaka vibe kwa ajili ya Masauhili.
Kutokana na magumu tuliopitia, kwa sababu leo sisi ilibidi leo muone Simba anacheza hatua ya nusu finali kama wanavyocheza Berkane na Mazembe au wanavyocheza Orlando na wale wajomba. Kwa hiyo ina maana kabisa kwamba Leo Simba kwa hapa sisi naona kabisa sio level zetu, lakini kutoka ndo mpira hatuna jinsi, tumekuja kupambania klabu yetu. Kwa hatuwezi kuvaibuka kumfunga Ruvu Shooting, ni klabu ambayo sisi tunaimudu, lakini naamini kwamba timu yetu ya Simba bado tuna nafasi ya kuweza kuwa mabingwa mara 5 wa ligi kuu.
Mtani anatapatapa kwa kwamba tayari yeye ameshaanza kusikia ile harufu harufu ile ya ubingwa.
Angeshinda juzi na Masaubwile kule, lakini alifungwa. Mimi nimeona goli la Masaubwile liliniuma kwamba akinyimwa goli, lakini kutokana mimi sijasomea masuala ya uamuzi siwezi kuongea sana, lakini niliona mtani akipigwa kamba, lakini waamuzi wakasema ni offside. Kwa hiyo nasema mtani asiongee sana wala asijiaminishe sana kwamba ajue ligi bado ni ngumu, na vilabu alivyobakizwa navyo ni vilabu ambavyo vinahitaji ushindi aidha sare kutoka kwake.
Kesho anacheza na Prison katika uwanja huu, unamwambiaje kuelekea kwenye mbio za ubingwa?
Mimi nachoamini kwamba kama ninavyokuambia ligi ni ngumu, asibweteke. Ajue kabisa kwamba akipoteza game mbili tu atamtafuta mchawi.
Shukrani sana.
Michezo mitatu hujapata alama tatu kwa maana dhidi ya mtani Yanga tukaenda kutoa sare kule, lakini sasa leo tumerudi hapa tumepata goli 4. Ina maana gani?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana. Nafikiri nilikwambia ni timu yangu mimi ilikuwa inacheza mashindano ya kimataifa, ilikuwa ikitoka haipumziki, nakutana na ligi, inacheza ligi. Na nilikwambia ni kwamba tushamaliza ligi. Ligi tushamaliza, kwa hiyo tumerudi hapa. Nafikiri ndio haya mnayaona. Kwa hiyo wachezaji tayari mili ishaanza kurudi katika ile hali ya ubora, na sio hii tu hawa jamaa tucheza nao leo tu. Kadri timu zitakazokuja zitakuwa zinapata dozi kutokana na zenyewe zitataka dozi, zipewe dozi za aina gani tu kakaangu.
Captain Raphael John Bocco Papa leo amerudi baada ya mechi 24, leo amefunga. Unaamini anaweza kuchangamsha kuwania kwenye kiatu cha mfungaji bora kushindana na Fiston Kalala Mayele?
Au unaangalia goli aliyopiga John Bocco Adebayo nyuzi 120 lile pale bonge la goli ambalo watu ukiangalia tangu ligi imeanza. Hakuna goli lolote la huyo mfungaji si Mayele, kuna yule dogo mwingine si wa Geita Sunani.
George Mpole.
Hamna ambaye amepiga goli kama la John Bocco Adebayo. Yule kipa pale sana sana angeforce kurukia ule mpira, nafikiri mikono yote pale ingekatika pale pale juu ya nguzo zile pale. Kwa hiyo ni John Bocco Adebayo ni mchezaji ambaye anaonyesha watu kwamba ile staili yetu kwamba waamini macho yao ndo matokeo yake ndo kama yale pale. Kapiga goli clear kabisa, halina tatizo aina yote. Sana sana Masabwile na kocha yake Mkwasa walikuwa wanalishangilia lile goli. Hawaamini kwamba kweli Tanzania John Bocco hakuna wa kumzidi kakaangu.
Inonga Baka Varane amefunga goli lake la kwanza akiwa amejiunga na Simba. Tumeona jinsi alivyoshangilia na nyinyi mlishangilia, mlimiss kuona anafunga Inonga.
Inonga Baka yule pale sisi tunajua kabisa ni mchezaji mmoja ambaye ni hatari ufanya usajili wake, hakutukosea wana Simba. Hata kama ingekuwa mambo ya Zambia, sisi wengine tungefutia Zambi kutokana na jinsi ametuletea mchezaji mmoja bora kwa Tanzania. Hakuna beki ambaye bora kama Paul Inonga Baka, yule alina ubishi. Na juzi hapa amepata zawadi ile ya zetu zile, nafikiri mliziona za Emirate. Kwa hiyo nampongeza juhudi za Inonga Baka pale nyuma, anaonekana kabisa kwamba yeye ndo kawa IGP pale nyuma pale anarekebisha makosa aina yote. Kwa hiyo hatuna wasiwasi aina yote kakaangu Inonga Baka, mimi ninavyomjua pale bado Inonga Baka pale bado sana. Wana Simba tutazidi kupata burudani kwake. Ana staili nyingi sana za kucheza, ana zile za kuchapa. Leo kapiga ile miguu pa pa kama la Vanzaleni. Kwa wale wa zamani nafikiri wanakumbuka hiyo kitu kaka.
Zimebaki pointi 10 sasa kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Tutegemee kuona Simba wakienda kuleta tena fujo pale katika kile cha ligi kuu, maana tokea ligi imeanza hamjakaa pale nafasi ya kwanza.
Mnyama Simba, ujue mnyama Simba ukiangalia katika 100%, yeye 75% huwa anafeli, 25% huwa anawini. Kwa hiyo Simba yoyote hatakiwi kukata tamaa mpaka mwisho wa ligi itakapokwisha. Wana Simba wajiunge na mimi katika wale wanafunzi wa Yesu ule Tomaso, mimi ndo mmoja wapo mpaka ligi itakapokwisha ndio tutajua wale mabingwa au sio mabingwa. Wao wanalazimisha kombe tu. Klabu bingwa huko kaka si mchezo, watu wanapigwa za kutosha.
Hivi plus milioni Chama yuko wapi?
Hilo swala la Chama mimi ukiniuliza kwangu mimi kwa kweli utanitatiza, au sio? Ni swala gumu sana kuniuliza Chama yuko wapi. Viongozi wetu ndo wanajua Chama yuko wapi, lakini Chama akiwepo tutamuona. Hata kama Simba unavyoona wale pale, hata kama Chama hayupo, hata kama ungesajiliwa mbona ungecheza vizuri tu kaka.
Unawishi wa Morrison, kuna tumeona baadhi ya mashabiki wa Yanga wanampost Morrison na kama wanamsifia sifia hivi, kuna watu wanasema kwamba tayari GSM kashaenda kufanya fujo.
Wale si ndo walikuwa wanasema Morrison hana lolote, Morrison hafai, si hivi na hivi. Kwa hiyo wale mimi siwashangai. Wale hata kuna msemaji mmoja alikuwa anasema kwamba akili zao sio zimefanyaje, zimefanya nini? Wacha watu wamposti. Hata wewe mwenyewe wale wanaweza kukuposti kakaangu. Mimi sina wasiwasi nao.
Mbona unawatisha?
Leo tumepiga pasi milioni 7.5, sio nyingi kivile tu.
Wanatoa vitisho kuhusiana na klabu bingwa. Unawatisha Yanga kuhusiana na klabu bingwa.
Wenyewe wanaona, kwani hawaoni? Wanaona. Ujue sasa hivi mpira dunia iko kama kijiji, wanaona yanayotokea, wakilazimisha kukaa pale juu kwa timu yao ile pale ile.
Kaka aibu, sisi tushakuwa wazoefu, ndio maana utakuta zamani tulikuwa tunapigwa goli za kutosha. Sasa hivi tayari tushakuwa na discipline na mashindano makubwa makubwa, ndio maana Afrika Mashariki na Kati yote hapa utakuta Simba sisi ndo bado tuna thamani kuliko timu yote katika Tanzania hii. Na ndio maana hata Ahmed Ally Nicolaiza msemaji wetu ambaye mimi namuita Baba Yoyo, mliona jinsi alivyoongea kwamba ligi yetu dhaifu, anajua kabisa hizi timu zingine zinazolazimisha kucheza mashindano ya kimataifa zimekoswa kule tunakokwenda goli 7, 8 na kuendelea. Hilo halina mjadala wala ubishi wa aina yote kakaangu. Japo mshamba elewi, wataelewa wenyewe kwamba ile kweli yale kweli ni mashindano ya kimataifa. Hayana masiala hata kidogo.
Anasema asante bwana.
Pamoja pamoja kwa ya mwezi njio.
Nakuonaga peke yako leo mko wawili inakuwa.
Au ni mmoja wapo kati ya washabiki wa Simba Sports. Udada mwanzo mwisho nimeona anashangilia muda wote mpaka kichwa kinamuuma, nikaona dada nimependa sana jinsi unavyoshangilia. Nachowaambia wana Simba wote hasa madada. Sasa hivi ukiangalia hata nchi yetu inaongozwa na mama. Ukiangalia babla wetu yule pale CEO Afrika Mashariki namba 1, Babla Gonzales, unaona jinsi kazi anazofanya. Ukija ukiangalia kule nani kule Marekani, kuna ule dada ule nani anaitwa kama yeye unaona ni mwanadada. Ukija ukiangalia yani utendaji wao wote hao uko clear. Kwa hiyo dada uko mbele ya safari katika ile timu yetu ile ya wanawake, sio kashangaa naye akaja kuwa forward katika ile timu kaka.
Umeona eh?